Huwezi kukitupa kichanga wakati kimekaa tumboni mwako miezi 9.
Lakini sasa wewe kwa mama hakuna haramu, uchukue haki yako ile.
Kama kweli mwanaume anajua hii mimba ni ya kwake, mwanamke asingefanya jambo kama hili.
Kama ingekuwa mtoto kama anakuja kuwa mkubwa leo anakuja kuwa rais.
Mbona kuna watu wako wanatafuta watoto, hata mimi namtaka.
Chanzo cha kutupa watoto kwa sisi wanawake ni nyinyi wanaume.
Kutokana na tukio kubwa lililotokea tarehe 8 mwezi wa 5 2026 maeneo ya Kikwajuni ZANZIBAR, kuhusu mzazi kukitupa kichanga cha siku moja maeneo ya Kikwajuni, jambo ambalo limewasikitisha wazazi wengi. Kutokana na tukio hilo, Mshindo TV imefunga safari moja kwa moja hadi kwa baadhi ya wazazi ili kuzungumza nao kuhusiana na tukio hilo, ni namna gani walivyolipokea, lakini pia nini kifanyike ili kuondokana na matukio kama hayo. Langu jina ni Hassan Saidi, Mshindo TV.
Hili jambo lifanyika si la kiungwana, ni jambo moja la kikatili, ni sasa na kama ni muuaji. Huwezi kutupa kichanga. Mbona kuna watu wako wanatafuta watoto, hata mimi namtaka huyo mtoto, kwa sababu mimi ni mama nilozaa ni watoto watatu tu, ushanifahamu. Kwa hiyo hili jambo si vizuri aliyofanya hivyo, huyo ni muuaji. Huwezi kukitupa kichanga wakati kimekaa tumboni mwako miezi 9 alafu kakitupe. Kwa hiyo na huyo mtu anaweza taka muua hata mtu katika akaweza kukitupa kichanga. Mimi nasikitika sana kwa sababu wako watu wanaotaka watoto. Mmoja hapo hata mimi angeniletea basi ningemchukua. Watoe adhabu kali, iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu huu mchezo upo huu wa kutupatupa watoto. Mimi naona uchungu sana kama mimi ni mzazi. Kwa nini atupe kitoto alafu aachiwe? Sheria ifate mkondo wake. Yaani nawashauri wazazi wenzangu, kweli watu wanasema hali ngumu, maisha magumu, lakini bora ungeenda kumsalimisha yule mtoto polisi. Jamani, nimezaa lakini pengine uwezo mimi sina. Pale pale mimi naamini Mungu, hapo polisi asingetoka tabe, pengine mule mule angetoka mtu angemchukua, au aende kwa sheha. Mimi jamani, uwezo sina, mbona watu wako? Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwamba watu wasitupe watoto, wawatafuta wanaotaka watoto walee. Wapo wanaotaka watoto, usitafutie mtu matatizo ya makusudi.
Kama mzazi, kitendo hicho mimi kinasikitisha kwa sababu vijana wa sasa hivi tukisha kujijua kama sisi ni vijana, tulikemee jambo la zinaa kuliko kumtafuta mtoto baadaye unakuja kumtupa, unapata maasi mawili kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ushachukua zinaa, la pili unamtupa mtoto. Kwa hivyo una mambo haya mawili, ushamkera Mwenyezi Mungu, na hivyo si vizuri. Kama vijana wenzangu na waasa mambo kama hayo, mtu akiamua kuzaa na azae, asiamue kuchukua mimba halafu akaja akamtupa mtoto, jambo hilo si zuri kwa Mwenyezi Mungu. Kina mama sasa hivi kama tuna watoto wetu wari, hasa hao wari hao, tuwatizame watoto wetu vizuri. Tukisha kuona mtoto wetu kashachukua ujauzito, mama mzazi wewe chukua jukumu kumfuatilia mwanao mpaka mwanao atakapojifungua, chukua jukumu, kwa sababu mtoto wako mwari anapochukua jukumu la kuchukua ujauzito alafu na akaja chukua jukumu la kumtupa mtoto, dhambi unapata mama mzazi na anachukua na mtoto. Kwa hivyo nawaasa kwa upande wa kina mama tujitahidi malezi, tuwe na dini, tuwe na imani, ndipo itatufanya sisi kusonga mbele kwa tatizo hilo. Kwa serikali, nawaomba serikali, mtu akishakuonekana mtu kazaa mtoto kamtupa, akifuatiliwa akaonekana mzazi kweli kazaa, naomba serikali impe hatua, itumie sheria yake na imfungulie hasa kesi. Kwa nini kaenda mtafuta mtoto leo na kwenda kumtupa katika serikali? Ushatia tamaa pale, kile kitoto kinakuja kuongoza katika serikali. Kama ingekuwa mtoto kama anakuja kuwa mkubwa leo anakuja kuwa rais, leo kashamwangamiza. Kwa hivyo naomba serikali ichukue hatua.
Kizazi cha leo ni taifa la kesho, na pia kwa kumthamini mwanadamu, akishafika kiumbe kishafika duniani na kwa sasa ndo mwanadamu kamili, hakukufaa wewe atamfaa mwingine. Maisha sasa hivi kila mtu na mwanawe, ukisema mtafuta mwenzio humpati. Tukatiza majamii kutuma watoto wetu hawataki, lakini sasa we unacho chako, umekihifadhi chako, umekistiri, baadaye kinakufaa. Huna pengine yule ulomtupa ndo yote ukatio kwa mtu mzima, maradhi yamekusibu, unamtaka mtoto akusaidie, utampata wapi ambapo yule ushamtupa? Je, mfano ondoka huko akastiriwa yupo hai, je utampata? Ukasema upewe kule? Hata mie kama nimemokota nimepewa mie namlea, unakuja mtaka sikupi. Mwanamume kukata mimba maadamu hakukuoa, hiyo ni haki yake, kwa sababu hata kama unamlea kwa dini yetu hamrisi wala kwa hivyo anaona tabu kumlea au nini, kuchukua kutoa huduma zake. Lakini sasa wewe kwa mama hakuna haramu, wewe inabidi uchukue haki yako ile, ndio atapokuja kufaa baadaye, na matumizi yake ndio tupa faraja yake utapojijua baadaye. Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, tumekatazwa zinaa, ikiondoka hiyo hatutatupa watoto.
Kwa sababu atakuwa na baba yake, baba hatotaka kumtoto wake kwenda kutupwa, lakini sasa huna kumkusaidia. Utaona maisha yashakutenga, utabidi utafanya nini? Utamtupa. Lakini tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, hayameondoka matendo ya maasi, hapo hatupata tupo watoto.
Inasikitisha sana, hasa yule mama aliweza kumtupa mwanawe kichanga cha siku moja, kwa kweli inasikitisha. Mimi kama kijana ama mzazi niliposikia lile jambo, kwa kweli imenihuzunisha ndani ya moyo wangu. Mimi naiomba tu serikali uweze kuchukua hukumu kali kwa hawa watu, kwa sababu watu wote ambao wanafanya kama hivi hukumu zao bado ni nyepesi, ndio maana wanaendelea kufanya. Lakini mtu asapewe onyo ama jambo kali ambalo aweze kufanyiwa ili asiweze kufanya tena jambo kama hili. Mimi nashauri tu serikali alofanya jambo hili apewe hukumu kali, kwa sababu mtoto hana hatia, ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini anafanya jambo kama hilo? Kama kweli mwanaume anajua hii mimba ni ya kwake na huyu mama alompa ujauzito anaongeza kumlea tangu labda ana ujauzito wake mpaka anajifungua, kama mwanamke asingefanya jambo kama hili. Lakini wanaweza kutelekezana, au mwanamke labda kapata mimba, labda kachupa chupa kwenye mambo ya madisco huko, na mume wenyewe, mwanamume mwenyewe alompa mimba hamuelewelewi, tafarani, ndio mambo yanatokea kama. Lakini mtu ambaye anajua huyu mwanaume ambaye anaeleweka na anatambulika hawezi kufanya jambo kama hilo. Kwa upande wa wazazi mimi nashauri kama mtu ameshindwa kumlea, vipo vyombo ambavyo vinasaidia kulea. Nahisi labda mtu anahisi labda maisha magumu au akampata katika mazingira ambayo hajategemea, lakini vipo vyombo ambavyo vinahusika na mambo haya, aende katika vile vyombo, afuate masharti, naamini kila kitu kitakaa sawa, sio kumtupa ile kichanga. Unajua jamii baadhi ya muda anachukua mambo ya hasira mikononi mwao kwa sababu ya watu ambao wanaenda kinyume na yale matakwa ambayo aliwakusudia, kwa sababu mtoto hana hatia. Mimi nashauri tu jamii wafuate sheria na vyombo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya mambo kama haya, basi kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Tuseme wazazi tumetofautiana, huwezi jua ni changamoto gani alipitia kiupande mwingine. Kwa hiyo siwezi kusema eti nimemlaumu sana kwa sababu alichokifanya, kwa sababu tumetofautiana. Pengine yeye mambo yake ni magumu kushinda mimi, ila alichokifanya pia sio vizuri, kwa sababu kuna wengi wanahangaika kupata watoto na hawapati. Kuna wengine tunahangaika, maana niseme tunahangaika kuwapata na hatuwapati. Kwa hiyo kama yeye ni Mungu amemjalia, amemtupa, ni vibaya alivyovifanya, kwa sababu sio vizuri. Kama amekamatwa ndio hivyo, hamwezi jua ni nini kilichomfanya mpaka amtupe mtoto. Inawezekana baba kamkataa, inawezekana ndugu zake nao wako hivyo. Unajua huwezi kutupa kitu bila sababu. Niseme tuna ule ukweli, kwa sababu inawezekana kuna kitu kimemkuta, inawezekana familia yake, inawezekana au baba mwenye mtoto. Kwa hiyo kiukweli nijiongelee kwa sisi wanawake, yani ni vigumu sana kutupa mtoto bila sababu, ni hivyo. Kwa hiyo kama imetokea hivyo, inawezekana kuna sababu, lakini ni vigumu sana kutupa mtoto kwa sababu mpaka unamweka tumboni, nafikia siku unamzaa, yani mpaka unaenda unamtupa, yani kuna sababu ndani yake. Kwa hiyo hata nyinyi kwa upande wa wanaume tunawaomba, sio mnajua mnajaza mimba alafu mnasepa, yani muwahudumike, kwa sababu chanzo cha kutupa watoto kwa sisi wanawake ni nyinyi wanaume, kwa sababu kama nyinyi mtamhudumikia mama akiwa na mtoto tumboni mpaka anamzaa, haitotokea mtoto kutupwa, kwa sababu atakuwa yupo kwenye uangalizi wa baba na mama.
Tukio kama hilo kwanza linatuhuzunisha wazazi walio wengi, linatuhuzunisha kwa sababu kama mtu itakuwa bado hujawa tayari pengine kuzaa ama kulea, kuna njia nyingi ambazo wewe unaweza pengine kufanya, halafu ule ulezi wewe ukaukimbia. So unaenda kufanya jambo na uhakika hili nafanya nitapata mtoto, halafu mtoto unamtupa. Vile vile kuna watu wengi ambao wanataka hao watoto. Watu wengi wanahangaika kwa waganga, kwa madaktari, wanatafuta watoto siku nyingi na hawajafanikiwa. Sasa haipendezi kweli mtu kumtupa mtoto, vizuri pengine kumpeleka serikalini ili apate hifadhi. Naona ingekuwa vizuri zaidi. Mimi naona haijawa sababu sahihi kumtupa mtoto, kwa sababu njia zipo za kufanya. We kama unahisi maisha ni magumu, serikalini ziko nafasi, watoto wanatakiwa. Kwa hiyo kama unahisi we maisha magumu, hutoweza kumlea yule mtoto, mpeleke serikalini, au unaweza kumtafuta mtu ambaye we unamuamini, ama kwa sheha ama kwenye serikali za mitaa, ukampeleka mtoto naye akapata malezi bora.
Ushauri wako kwa jamii?
Ushauri wangu kwa jamii, hili tukio sio zuri. Kwa hiyo na nasihi wanajamii wenzangu tuepukane nalo. Kama mtu atakuwa bado hajawa tayari kuenda ulezi, basi aepukane nayo hayo mambo.
Waswahili wanasema mchakacho ujao haulengwi kwa jiwe.
Hii ina maana ya kuwa kwa sasa hali halisi ya kichanga hicho kipo chini ya uangalizi wa ustawi wa jamii, kadhalika na hospitali ya Chumbuni pamoja na jeshi la polisi. Kinaendelea vizuri hadi sasa. Na hayo ni maoni yao baadhi ya wazazi ambao tumezungumza nao. Lakini je, kwako wewe maoni yako ni yapi? Na je, nini kifanyike ili kuondokana na matukio kama hayo? Langu jina ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.